Maana nimesikia wengine wanasema sisi ni mawinga tu. Mwenyekiti, eti mawinga. Winga si ni commission? Biashara ya winga si maanake si unapata commission? Kwani commission si ni service? Service haijawa exempted. Hatutakutoza kwa chote kile, haupasi kutozwa kwa yote. Kama wewe winga umechukua kitu cha milioni 1 ukauza kwa 1,100,000, huwezi kutozwa kwa 1,100,000. Utatozwa kwa shilingi ngapi? 100,000. Ila utatusaidia huyo wa milioni 1 ni nani na yeye tukamtoze kodi. Si ndio maana ya fairness? Kwa hiyo mimi nafikiri hawa wanaofanya hizo za uwinga na zingine will extend time, lakini tutakaa nao tuwaelewe. Na lengo, nirudie tena, lengo ni kufacilitate na muwe na amani. Lakini pia kuna faida nyingi, tuna formalize business zenu. We will keep your data, mtakopesheka, lakini pia hamtaonewa kwa sababu unachangia kidogo, you are safe and peaceful. Hakuna mtu atakufuata tena akutoze kikubwa zaidi. Lakini ukiwa unarukaruka, unafanya kama Mzee Salim alivyosema. Mzee Salim amesema ukiwa janja janja au umeikatai, ukifanya ujanja baadaye ukija kukamatwa hata na watu ambao sio waaminifu, watakutoza kodi kubwa ambayo itakuletea stress unnecessary. Hatuhitaji hayo, tunataka tuzungumze, tuwawezeshe mfanye biashara zenu ili muende peaceful. Niliona nilizungumze hili kwa sababu ni moja ya ajenda ambayo mtajadiliana hapa. Lakini lingine ni kulikuwa na malalamiko mengi ya gharama za EFD device. Technology imebadilika sasa, si lazima umiliki tena ile. You can just download your app kama walivyoonyesha hapa na ukatoa electronically physical receipt yako. Lakini kwa yule ambaye anahitaji, unaweza ukawa na kaprinter kadogo sana ambako gharama yake sio kubwa, wata demonstrate hapo. Kwa hiyo hatuna sababu tena ya kusema ni gharama kubwa sana kuissue EFD receipt. Technology imesimplify sana.